Sasa wanakuja kwenye madhabahu. Bibi anatakiwa akamlaki Bwana, kwa maana Biblia inasema kwamba wakati Yesu anakuja kanisa ndio linaenda kumlaki. Kwa hiyo eneo hilo linatakiwa hapa lijulikane. Hapa nyinyi mnapofanya ndoa yenu hapa, anaenda kulakiwa na mwingine ni nani, ili fanane na kanisa. Haleluya. Huyu bibi hapa anatakiwa kamlaki mwanamume kule aje naye.
Amen.
Akishamlaki mwanamume kule akija naye anatembea upande gani? Maana kuna kushoto na kulia. Saa hizi wanamweka kushoto. Watu hawasomi Biblia wakaielewa. Kushoto unajua maana yake? Kushoto ni upande wa mbuzi. Katika Mathayo 25 Bwana atabagua kondoo na mbuzi. Atasema kondoo njoni mkono wangu wa kulia mrithi ufalme, mbuzi mkono wa kushoto muende zenu jehanamu. Leo unamweka bibi kushoto kweli? We mwanamume, we kijana unamweka bibi yako kushoto, utaondoka na mbuzi hapa. Wewe unataka uondoke na bibi kuma unaondoka na mbuzi. Si unamweka kushoto na wewe unaelewa wazi kabisa.
Too deep.
Hii kutokusoma Biblia na kutokuifahamu. Mathayo 25 inakwambia yeye atabagua mbuzi na kondoo. Kondoo mkono kulia aweka urithini ufalme, mbuzi kushoto. Kwa hiyo kwa kadri ulivyomweka mwenzako huyo kushoto, tayari umeondoka na mbuzi.